Yes, hasta la vista kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia uzuri kabisa kupitia online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado huja subscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu bwana. Yes, ziko story nyingi sana ambazo pia zimekuwa zikizungumzwa mitandaoni, lakini pia kwenye vyombo vya habari juu ya Harmonize kuondoka pale Usafini, lakini stori hizo kama zikawa hazina majibu halisi kutoka kwenye uongozi, japo Mkubwa Fella pia aliwahi kulizungumza katika kile ambacho yeye alikuwa anakifahamu. Sasa jana kupitia Wasafi FM kwenye kipindi cha Block 89, mmoja wa mameneja wa WCB, na hapa namzungumzia Salama SK, yeye amekiri kwamba msanii Rajab Abdul maarufu kama Harmonize Konde Boy ameandika barua ya kuvunja mkataba wake na lebo ya WCB. SK amesema kama uongozi umempa baraka zote, wanachosubiri kufanya ni taratibu za kisheria kuvunja mkataba na Harmonize ambaye ameonyesha nia ya kukubaliana kuvunja mkataba huo. Harmonize ametuma maombi ya kuvunja mkataba na WCB. Sisi hatuna shida, ana baraka zetu zote. Harmonize ndani ya moyo wake hayupo WCB, lakini kimkataba bado yupo WCB. Hivi karibuni Harmonize amefanya surprise nyingi sana bila uongozi kujua. Misingi ya ofisi lazima isimamiwe. Unapokubali kuingia kwenye mkataba ni sawa umeingia kwenye ndoa. Wasafi ni taasisi, huwezi kuingia tu na kutoka. Lakini pia SK ameomba radhi kwa wasanii walioshiriki Wasafi Festival kwa tabia iliyofanywa na msanii huyo Harmonize Konde Boy siku za hivi karibuni, kwani Wasafi Festival hatuna mkataba, hatukupenda Harmonize alivyokuja na basi lake pale Mwanza kwenye Wasafi Festival. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alikuja na usafiri wake, yani alikuja na basi lake likiwa lina logo ya Konde Boy. Na SK pia ameomba radhi kwa wasanii ambao walishiriki Wasafi Festival kama walikwazika na kitendo hicho cha kwamba Harmonize peke yake ndo akaja na usafiri wake, lakini wasanii wengine wakaja na ile tour bus ya Wasafi
Kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Kuvunja mkataba. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho ambacho yeye mwenyewe.
Festival. Harmonize alianza kujihusisha na muziki mnamo mwaka 2011 ambapo alitoa nyimbo mbalimbali, lakini hazikuweza kupata umaarufu mkubwa mpaka pale ambapo alikutana na Diamond Platnumz, CEO wa WCB, mnamo mwaka 2015 na kuanza kufanya kazi ya muziki pamoja naye, na Yola ndio wimbo wake wa kwanza uliovuma alioachia mwaka 2015 bwana. Lakini pia kumbuka, Harmonize amewahi shinda tuzo kadhaa ikiwepo tuzo ya msanii bora chipukizi kutokea Afrika Mashariki, tuzo za Africa Music Magazine Awards zilizofanyika nchini Marekani pale. Sasa mashabiki wa Harmonize na WCB kwa ujumla ni kama wamedisi hivi juu ya kitendo hicho cha Harmonize kuandika barua ya kutaka kuvunja mkataba wake pale Usafini. Wako ambao pia wamefurahishwa na kitendo hicho, lakini pia wako ambao hawajafurahishwa hata kidogo na kitendo hicho. Tusome baadhi pia ya comment ambazo raia wameshare kwenye mitandao ya kijamii. Habibu_Shell yameandika tunachomoa betri, nasemaje? Kajilipua makonde ni yeye, sisi ni hashtag Wasafi Classic baby. Fairim pia kamtag Rachel Ndawa 1 na kuandika hivi, kwani Harmonize kagombana na Mondi? Sikamua tu kuondoka kiustaarabu au mkataba wake ulikuwa unasema hata kama maisha? Yes. Lakini pia Juma Junior ye kaandika hivi, vipi kutafanyika party yoyote ya kumwaga Konde Boy pale Usafini? Lakini pia Good Luck ye ameshare pia kwenye comment section kwenye maoni ambayo ameona ni sahihi pia kushare na watu wafahamu ya kwake moyoni, kaandika hivi. Hata hivyo akamtag Harmonize TZ, kashakuwa mkubwa sana kuendelea kuwepo chini ya wasanii wengine, ni kutaka kumshusha tu hashtag. Tukiacha ushabiki apendeki kama anavyopendeka Harmonize TZ, alafu vi-emoji fulani hivi. Ni wakati sahihi wa kushangaza dunia Mnyamwezi Konde Boy. Hizi ni baadhi tu ya comments ambazo raia wameshare pia kwenye mabandiko yao juu ya kile ambacho kilitokea jana kwenye exclusive interview iliyokuwa inafanyika pale Usafini FM kwenye Block 89 na Salama SK. Dropisha pia comment yako hapo chini utuambie wewe maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho Harmonize kaamua kuwa muwazi kabisa kwa kuandikia barua uongozi wa WCB juu ya yeye kuhitaji kuondoka pale Usafini. Call me K0 kwenye Instagram page yangu pia ili uendelee kutisha zaidi na zaidi. Asante kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, lakini fanya kusubscribe kama bado hujasubscribe.